Hapo Tanzania ambapo baadhi ya wataalamu wa masuala ya kodi na uchumi nchini humo wamesema serikali haikufanya utafiti wa kutosha kuhusiana na sheria ya tozo ya miamala ya kielektroniki ya mwaka 2022 na kwamba inakwenda kinyume na kanuni za kimataifa katika masuala ya kodi. Hatua hii inafuatia baada ya serikali ya taifa hilo la Afrika Mashariki inayopambania kuinua uchumi wake baada ya janga la korona kuanza kutoza tozo kwenye miamala ya kibenki. Aidha, wameitaka serikali kujitathmini katika tozo hiyo, kwani huenda ikapunguza zaidi mzunguko wa fedha kwa njia ya kielektroniki. Nimezungumza na Walter Ngumo, mchambuzi wa masuala ya kiuchumi. Kwanza nilitaka kufahamu kiini hasa cha mjadala ni kipi kwenye tozo hiyo.
Kinachotokea kwamba katika tozo hizi ambazo zimeleta changamoto kubwa na mushkeli kubwa miongoni mwa Watanzania ni kutokana na kwamba tozo hii maanake kwamba inaenda kuongeza gharama zile za matumizi watu kutumia mifumo hii ya kibenki. Kwa hiyo ndio maana mwisho wa siku watu wanalalama kutokana na kwamba kulingana na mahali ya maisha ya watu na jinsi ilivyo sasa, ukija kuweka tena kwamba kwenye zile tozo au kwenye zile pesa ambazo wanatoa kupitia mifumo hii ya kibenki ambayo ilikuwa inaonekana kuwa nafuu baada ya ile ya kwenye miamala ya simu kuongezeka maradufu, hiyo ndio ambayo imeleta shida kubwa sana kwa Watanzania na kutokuamini.
Sasa Walter, kuna idadi gani kubwa ya Watanzania ambao wako wanatumia mifumo ya kibenki?
Idadi kubwa ya Watanzania wapo, kwa sababu ukiangalia ni kwamba kwa mfano wafanyabiashara wengi wanatumia mifumo hii ya kibenki, waajiriwa wengi wanatumia mifumo hii ya kibenki. Kwa hiyo watu wengi walianza kutumia mifumo hii ya kibenki kwa asilimia kubwa ukilinganisha na miaka mingine ya nyuma, baada ya zile tozo kwenye miamala ya simu kuongezeka.
Tozo hii kuzusha mjadala mkubwa kwa namna hiyo nchini Tanzania, pengine unadhani serikali haijafanya utafiti wa kutosha hata kuileta kwa walipa kodi?
Uwezekano ni mkubwa sana kwamba serikali hawakufanya utafiti mkubwa wa kuweza kuona kwamba ni athari gani ambazo zitapatikanika kutokana na kuongeza kwa kodi nyingi katika mifumo hii, kwa sababu kuna uwezekano kwamba serikali iliweza kuangalia tu namna rahisi ya kukusanya mapato, lakini hawakuweza kuangalia kwamba kuna athari gani ambazo zitatokea endapo wataingilia sana mifumo hii katika kuweza kuweka kodi nyingi. Sasa angalia hivi sasa kwamba tuko katika mdororo wa kiuchumi. Sasa ukiangalia tena ni kwamba watu wanataka kuacha kutumia mifumo hii ya kibenki, mzunguko wa fedha utaendelea kuwa ni mdogo sana. Hata investors au wawekezaji faida yote wanaweza wakawa wanaitumia katika kulipa kodi, ukiachilia zile kodi nyingine ambazo wanazilipa.
Moja ya sababu ambayo inaleta utata kwa tozo hii ni pamoja na wachumi na watu wengi kusema kwamba chanzo kimoja cha kodi au cha mapato kinakatwa zaidi ya mara moja, hatua ambayo ni kinyume na kanuni za kodi kimataifa. Je, mbadala wake ni nini sasa?
Kwanza ni kuondosha hizi tozo kwa sababu ukija kuangalia hivi sasa tayari uchumi wetu umeshapata kuathirika kwa kiasi kikubwa. Kuna mfumuko wa bei, kuna mambo kadha wa kadha kibao ambayo yamepelekea uchumi wetu kutokuwa sawa.
Kama hatua ndio hiyo Walter, ni kwamba kwenye miamala ya simu kuna joto kali, kwenye benki pia kadhalika, hapa kaliki. Je, hizi ni hasira za mkizi?
Watu sasa wataanza kutumia kupeleka fedha zao nyumbani, wataacha kutumia hii miamala, jambo ambalo ni hatari sana kwa usalama wa watu na pia ni jambo hatari sana kwa uchumi wa nchi.